Wakaazi wanaoishi katika kipande cha ardhi cha ekari 7 karibu na eneo la biashara la Limanet huko Narok Kaskazini wamemuomba kamishna wa kaunti ya Narok Evans Achoki kutatua mzozo katika eneo hilo ili kuepuka mgogoro unaonukia. Siku chache zilizopita kulishuhudiwa mzozo katika eneo hilo na wenyeji wanahofia kuwa mapigano ya kulipiza kisasi huenda yakashuhudiwa. Mzozo ni kati ya wenyeji na wafanyabiashara wa kibinafsi ambao wanadai kumiliki kipande hicho cha ardhi. Ua la soko tayari limebomolewa na wahuni ambao wanadaiwa kukodishwa na wafanyabiashara kibinafsi. Eneo la Limanet liko katika mpaka wa Narok Kaskazini na Mashariki, takriban kilomita 20 kutoka mji wa Narok.
Shida ya leo tunasema kwa sababu ya hii shamba ya leo watu walipigwa mkuki, serikali walikuja hapa wenyewe, walikuja hospitali wakashuhudia watu wakitolewa mshale, walishika wale wenye walikuwa walivu, wamefunja fence hii ambayo unaona ni ya pesa mingi, wamepanga kuja Jumanne. Na tunataka kuambia serikali watu waliwekwa mkuki hapa, hakuna hatua ambayo umechukua. Sasa hivi mnataka kuchukua hatua ya kuja hii shamba. So kuna upande, na tunataka kusema county commissioner, tutakuja ofisi yako Jumatatu, tutaresi hii shida.
You can imagine a single man in a village waking up and saying that lazima shamba yake ivuke kwa barabara. Hii ndio sababu tunashuhudia vita kama hivi Kenya, ambayo kitu kidogo inakuja hadi inafanya kuwa mzozo ya kijamii. Map umeona vizuri. Boundary ya hii barabara, ya hii shamba ni barabara na mto ambayo iko huko chini. Ningependa kuwasihi wenzangu na wenzetu ambao wanataka kutupiganisha hapa. Barabara ni moja na hakuna siku barabara itaamuka. Karatasi ambayo ile leta ambayo tulipewa ya kusema watakuja Jumanne, kama ni kuindicate the position of the road, tuko tayari na wao. Lakini kukanyanga shamba yetu, hiyo ndio hatutakubaliana nayo.